السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري ومسلم. Ndugu zangu katika imani, zimebaki takriban siku 3 au 4 kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kuweza kuwadia. Mgeni mtukufu ambao kwamba tumekuwa tukimsubiria kwa hamu, ndiye huyu ashafika. Sasa sitaki nizungumzie fawaid zitakazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwani mashehe zetu, walimu wetu, ulamaa wetu wameshakwisha kutufundisha na tumesikia sana wakitukumbusha. Sasa nataka nichukue fursa hii kujikumbusha mwenyewe na kila yule ambaye ananisikia, kabla mwezi huu wa Ramadhan kufika, tuangalie nia zetu. Tuukaribisha mwezi wa Ramadhan kwa nia gani? Tunataka kufunga mwezi wa Ramadhan kwa sababu wengine wanafunga, au tunafunga kwa sababu kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ulama wengi sana wanapoanza kuandika vitabu vyao, hadithi ya kwanza utakayopata kwenye ile kitabu ni innamal a'malu binniyat. Mmoja kati ya walimu wa Imam Ahmad bin Hanbal, jina lake limenitoka, asema ni muhimu kwa kila mtu anayeandika kitabu aanze na hadithi hii. Kwa lengo gani? Kumkumbusha yule mwanafunzi au yule anayesoma kitabu kile ya kwamba ya kuwa nia yako wasoma kitabu hiki kwa nia gani? Sasa na sisi pia tukumbushane, tunataka tufunge Ramadhani kwa nia gani? Innamal a'malu binniyat. Ahlul ilm wanatupatia maana tatu katika sehemu kama hii. Ya kwanza, innamal a'mal as-salihatu au al-fasidatu binniyat, kwa hakika ya amal kuwa salih, amal kukubalika au kuwa fasidi ikaharibika, inategemea na nia yako. Ya pili, al-a'mal maqbulatun au mardudatun binniyat, maqbulatun au mardudatun inda Allah binniyat, yani zile amali kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au kukataliwa inategemea na nia yako ewe Muislamu. Maana ya tatu ambayo ulama wanatupatia ni al-a'mal kupata thawabu au ghairihi, zile amali ukifanya kupata thawabu au usipate thawabu pia biniyat, inategemea na nia yako. Sasa amali kuwa salih, amali kuwa makbuli, upate thawabu, zote inategemea na nia yako. Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi katika sharh yake ya 40 an-Nawawi aandika, dalla al-hadith, hii hadithi yatufundisha au yatuelekeza ala anna an-niyata, ya kwamba nia mi'yaru li tashihi al-a'mal, ndio chanzo kuu ya nia yako kusihi, ya amali zako kusihi.
Utakayofanya ili iweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nia yako ni sehemu kuu. Fahaithu salahat niyatu saluha al-amal, kiasi cha kwamba itakaposihi nia yako na amali yako pia itasihi. Wa haithu fasadat fasada al-amal, na amali yako ile ikiharibika, basi na amali yako pia itakuwa imeharibika. Wa idha wujida al-amalu wa qaranathu an-niyya falahu thalathatu ahwal, itakapopatikana amali alafu ikasawazisha na ile nia, basi kuna hali tatu zinazopatikana katika amali kama hii. Al-awwal, ya kwanza, an yaf'ala dhalika, ni kuwa afanye ile ibada, yani Muislam amwabudu Mola wake, afanye zile ibada zile amali khawfan min Allah, akiwa na khawf min Allah. Wa hadhihi ibadatu al-abid, na hii inakuwa ni ibada za waja, za watumwa. Athani, ibada ya pili au amali ya pili, an yaf'ala dhalika, ni kuwa Muislamu yafanya amali kama ile, ibada kama zile, litalabi aljanna wa thawab, akiwa yatafuta janna au yatafuta thawabu. So kufanya amali, kufanya ibada kwa ajili ya kutafuta janna na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi ibadatu tujjar, na hii ni ibada ya wanabiashara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nisionyeshe biashara ambayo kwamba mkiifanya mtaokoka na adhabu iliyokuwa kali. Kisha tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, yani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kuweza kuwa tayari kutoa mali zetu, nafsi zetu, kupigana kwa ajili ya Allah, yani kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, hadhihi ibadatu tujjar, kufanya ibada ikiwa tutatafuta janna au tutatafuta thawabu. Hii ni sehemu ya pili au hali ya pili au qismu ya pili ya amal. Athalith, ya tatu, an yaf'ala dhalika, ni kuwa wafanye zile amali zile ibada hayaan min Allah, akiwa yamwonea Allah haya, yani neema zote ambazo kwamba Allah ameweza kunipatia na mimi simwabudu. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, mkitaka kuhesabu zile neema za Allah hamwezi. Sasa neema zote hizi na juu yake na maasi, Allah huyo huyo alinipatia mimi neema ambazo siwezi kuzihesabu. So kufanya amali kumwonea Allah haya na kutimiza ile haki yetu kama waja, kama watumwa, au kufanya tena ibada lishukr, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema zote aliweza kutujalia. Wa yara nafsahu, na huyu Muislamu aona nafsi yake, maa dhalika, baada ya kufanya amali zote, muqassira, kuwa bado hajafanya ya kutosheleza. Wayakunu maa dhalika, na bado ibada anazidi kufanya, anafanya na bado yani, wayakunu maa dhalika qalbuhu khaifan, moyo wake una hofu, liannahu la yadri, kwa sababu yeye hajui hal qabila amaluhu maa dhalika am la, hajui kama amali zile anazozifanya zimekubalika mbele ya Allah au hazijakubalika. Na ndio nampata mara kwa mara anakithirisha zile ibadat, Kwani haja ipi itakayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hajatosheleza, yani haijamtosheleza ibada moja tu basi akarudi kulala. Wa hadhihi ibadatu al-ahrar, na ibada kama hii inakuwa ni ibada ya wale waliokuwa huru, yani mtu unafanya ibada ukiwa hujalazimishwa na mtu yoyote. Wa ilaiha, na juu ya ibada kama hizi ashara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameashiria, lamma qalat lahu Aisha radhiyallahu anha, pale Aisha radhiyallahu anha alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina qama min al-layli, wakati alikuwa amesimama katika qiyamu layl, zile sala zake za usiku. Sikizeni vile Mtume alikuwa anasali, amesimama katika qiyamu layl hatta turimat qadama, mpaka miguu zake zikafura. Aisha radhiallahu anha amuuliza nini? Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, atatakallafu hadha, wajikalifisha kiasi hii, wajipatia tabu kiasi hii, waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, unajikalifisha kiasi hii, unajipatia tabu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako zote zilizopita na zitakazokuja. Isma'u ila jawabi nabiyikum. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjibu nini Aisha radhiallahu anha? Qala afala akuna abdan shakura, je, sifai kuwa mja wa kushukuru? Yani akithirisha hizo ibada kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba amempatia. Na kumbuka hana dhambi. Kefu mimi na wewe hapa, Mtume yuko front line kwenye kila kitu, si katika maisha yake nyumbani na wake zake, si katika muamala wake na masahaba zake, si katika muamala baina yake na majirani zake, si katika muamala wa kibiashara. Mtume yupo frontline, hana dhambi, na hii ndio ibada yake, anaswali mpaka miguu inamfura. Kipi mimi na wewe? Fa in qila, iwapo itasemwa, hal al-afdalu al-ibadatu ma'a al-khawfi au ma'a ar-raja, ibada ile iliyokuwa na hofu au ibada iliyokuwa na rajaa na matarajio ya kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ipi afdal? Ipi kati hizi mbili? Ibada yenye unafanya ukiwa na hofu, nisiposwali mimi nitapata adhabu. Na tumezoea tukiwafundisha watoto wetu, usitukane utachomwa wewe, hujaswali utaenda motoni. Sasa mtoto ameinukia kuanzia mdogo mpaka amekuwa mkubwa na ndevu zake, ana hofu tu, mimi nisiposwali. Sasa yuko tayari swala zake inakuwa kama vile kuku anavuna na chakula. Kwa nini? Alhasil amalize tu ile swala aondoke, faradhi tu. Sasa ibada iliyokuwa na hofu au ibada iliyokuwa na rajaa, ipi afdal? Qila, imesema na ulama, qala al-Ghazali, Imam Ghazali rahmatullah alayhi asema al-ibadatu ma'a ar-rajai afdal, kufanya ibada ukiwa na matarajio ya kuwa utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni afdal. Kwa sababu gani? Lianna ar-rajaa yurithu al-mahabba, kwa sababu ukifanya ibada huku una matarajio ya kuwa utaipata janna, huku una matarajio ya kuwa utapata thawabu, basi utaingia na mahaba baina ile ibada ambayo kwamba unaenda kuifanya, utakuwa na mahaba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwalimu wetu mmoja kati ya masiku atuambia, umechunguza yule Mkristo yule akiingia kanisani alafu akatoka, njoo mtukane pale pale nje ya kanisa, mtukane, atakwambia una bahati nimetoka kuabudu. Lakini maal asaf shadid, baadhi ya Waislamu ndani ya msikiti wenyewe, yani hata min almumkin iqama yakimiwa na Muislamu ndani ya ule msikiti anatukana. Huyo mja ameingia msikitini, akitoka tu earphones juu na nyimbo na anasikiza. Ameingia msikitini anaswali haraka haraka, adhani inaadhiniwa, amekaa labda anaangalia movie. Sasa pale anaposikia iqama ndo anapiga pause, aje msikitini aswali, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum, huyo nyumbani finya play. Kwa nini? Kwa sababu hatuna matarajio ya kulipwa. Yaani tunaswali kwa sababu tunahofia nisije nikachomwa mimi, basi hivyo tu. Yaani ni faradhi, lazima ujue ni swala faradhi, acha nikaswali tu nitoke. So al-ibada ma'a ar-raja afdal. Kwa nini? Lianna ar-rajaa yurithu al-mahabba. Wa hadhihi al-aqsam al-thalatha, hizi vigawanyiko vitatu hizi, hali tatu ambazo kwamba tumezitaja: ibadatul abid, ibadatul tujjar na ibadatul ahrar. Hizi ibada tatu hizi fi haqqi al-mukhlisin. So ni wajibu kwetu sote sio tunafanya hizo ibada tukiwa tunatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia thawabu, tutajipatia janna. Tufanye hizo ibada ikiwa tunataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hahitaji ibada zetu, sisi ndio tumhitaji Allah. Alafu tunafanya ibada tukiwa na hofu, labda hii ibada niliyofanya sasa hivi haijakubalika, acha nami nifanye zaidi, huenda hiyo nitakayofanya baadaye itakubalika. Yaani maisha ya Muislamu anaishi akifanya ibada. Sasa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani inatujia, zibaki siku 3 au 4, nia zetu nini? Ramadhani ikija, mimi natamani zile matobosha zile. Shapiga kwenye listi, timetable imeandikwa iftari itakuwa chakula kadhaa kadhaa kadhaa. Tumeweka nia gani kwa tutakamilisha Qur'an mara ngapi katika Ramadhani hii? Yaani ni Ramadhani itakapoingia na ikitoka, tumebadilika kwa njia gani? Imetubadilisha vipi? Hiyo tunajitayarisha kwa njia sahihi. Ndio hapo Ramadhani itakapoingia na ikitoka, tutaona zile mabadiliko. Naktafi bihadha alqadar. Nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.